Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea katika somo la utambuzi wa Qur'ani, tumeona ushukaji wa Qur'an tukufu katika zile hali zake mbili. Hali ya kwanza ni kule kuteremka kwake kwa mara moja kutoka katika Lauhil Mahfudh kushuka katika wingu wa kidunia, na tukaona hali ya pili ya ushukaji wake kutoka katika wingu wa kidunia kuelekea kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa matukio tofauti tofauti ambayo yanayotokea kwa wakati huo. Ama muda wa kuteremka Qur'an tukufu, nasema fil qawli al-mashhur, katika kauli al-mashhur, kauli zilizokuwa mashuhuri, kauli zilizodhibitiwa katika hali ya ukweli, anna muddata nuzuli al-Qur'an hiya 23 sanata, ule muda kuteremka Qur'an tukufu iliteremka katika muda wa miaka 23. Liannahu sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'itha wa umruhu 40 sana, alitumwa, alipewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni miaka 40. Watuufia, na alifariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa umruhu 63 sana, na alifariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 63. Kwa hiyo tunachukua ile miaka 40 na tukijumlisha hiyo miaka 23 inakuwa ni hiyo miaka 63. Huo ndo muda, ile miaka 20 tangu pale alipopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofariki, tukihesabu inakuwa ni miaka 23 kamili. Nazala al-Quran al-Karim ala ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, hii Qur'ani iliteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihasbi al-waqa'i, kwa mujibu wa matukio ambayo yanayotokea kwa wakati huo. Wal ahdath ni maana moja, matukio. Alwaqa'i wal ahdath ni maana moja. Tarbiyatan lil umma, lengo kubwa ni hali ya kuilea na kuulea umma ili waweze kuuleleka katika malezi mazuri. Ilikuwa ikiteremka, tukiangalia katika mfano uteremkaji wa uharamishaji wa pombe, Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha uharamishaji wa pombe katika hali tofauti tofauti. Ikiwa hali ya kwanza, la taqrabu salata antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msikaribii swala ilhali ya kuwa mmelewa mpaka myafahamu yale ambayo mnayoyasema katika hiyo swala. Mpaka mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu, hakika ya pombe, kamari, ramli, rijsun, vyote hivyo ni uchafu, min amali shaitan, tena ni katika mambo ya shaitani, fajtanibuhu, epukaneni nayo, la'allakum tuflihun, mkiepukana nayo basi mtafaulu. Kwa hiyo ushukaji wa Qur'an tukufu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa mujibu wa yale matukio na mujibu wa yale mambo ambayo waliokuwa nayo watu wakati huo, ili waweze kuleleka katika malezi yaliyokuwa mazuri. Lau ingeliteremka Qur'ani jumlatan wahida kama alivyodai na kutaka washirikina, basi ingekuwa Uislamu ni mgumu na watu wasingeukubali Uislamu. Lakini kwa malezi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika uteremshaji wa Qur'ani akaiteremsha kidogo kidogo ili watu waweze kuyazoea yale mambo ambayo wanaoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho Allah akakataza katika jambo ambalo aliyokataza moja kwa moja, na lile jambo ambalo lilikuwa linakuja kidogo kidogo, basi wakawa wanazoea mpaka wakazoea, wakawa na Hamu ya kufanya mazuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ule ulezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyowalea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.